Tunaamini sasa ajali zilizokuwa zinatokea kule sasa zitaisha mara moja. Kwa hivyo ninaomba sana mkandarasi, TANROADS manager, consultant na wataalamu wote waliopata fursa ya kufanya kazi hii, twende tulimalize daraja hili mapema kabla ya wakati uliopangwa. Daraja hili lilitarajiwa au lilitakiwa limalizike mwezi wa 11 mwaka huu, mwezi Novemba. Lakini mimi tarehe 15 Julai nataka nipite kwenye daraja hili. Narejea tena, tarehe 10 Julai mwaka huu nataka nipitishe gari kwa mara ya kwanza kwenye daraja hili, na sina wasiwasi hii inawezekana.
Kwa uwepo wa daraja hili unaenda kuondoa visababishi vya ajali vinavyotokana na daraja lenyewe kama inavyoendelea kwenye daraja letu la awali. Ajali, Mheshimiwa Waziri, zinasababisha vifo, ajali zinasababisha majeraha kwa watu wetu na basi kuingia gharama ambazo sio za lazima. Ningependa kuongelea habari ya ambayo inatokana na size ya madaraja yenyewe. Daraja la awali, njia ya magari ina upana wa mita 3.6 ikiwa na mita moja nyingine ambayo ni ya wenda kwa miguu. Lakini daraja ulionalo sasa hivi hapo ulionalo lina njia za magari mbili, kila moja ikiwa na mita 4 na wenda wa miguu mita moja na nusu kila upande. Kwa hiyo linafanya kuwa na mita 11. Basi ukiongelea na kuta za pembeni inakuwa mita 11.85. Kwa hiyo hili ni pana. Kwa ukipita kwenye daraja hili hakutakuwa na kusubiriana. Kwa upotevu wa muda kwa wasafirishaji unakuwa haupo kabisa.